Abandela ngo ingongo, abandela ngo ingongo, abandela ngo ingongo, abandela ngo ingongo, abandela le ye ye, abandela wo wo wo, abandela ngo ingongo, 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 abandela ye ye ye, abandela wo wo wo, abandela ye ye ye, abandela wo wo wo, abandela ngo ingongo, abandela ngo ingongo. Unakwenda kuwa mtumwa wangu. Utanisikiliza kila nitakachokisema na unakwenda kuwa chini yangu. Chochote nitakachokisema ndicho utakachokifanya.
Watu wote wakikaa wanajua kabisa huu ndo mteja wake original.
Ingongo, abandela ngo ingongo, abandela ngo ingongo, abandela ngo ingongo.
Unakuwa mtu msaliti chama, unaenda unapata.
Mume wangu, mbona tangu jana haupo sawa? Una shida gani?
We acha tu mke wangu, yaani kitu ambacho kimenikuta cha kwanza, sina budi kukuomba msamaha kwenye jambo lolote nilokukosea, kwa sababu binadamu alokamilika hakuna. Na mimi nimekaa nimebaa hapo, nimeona kabisa kuna kitu ninakosea. Umeelewa bwana? Mtoto wa watu mzuri, unanisikiliza muda wote lakini jinsi ninavyozipeleka peleka akili zangu, kwanza najuta kujuana na Subira Misotoji.
Wewe unajuta kumjua Subira? Ai, mmetibuana kitu gani?
Sio tumetibuana nini? Uuliza kanitisha kitu gani? Subira anatisha yule. Subira sio mtu mzuri. Laiti kama ningejua nisingekuwa ninakula chakula chake. Na kama ningekuwa na uwezo mimi tumbo langu ningelipelesheni sasa hivi. Ila naogopa muda mwingine nisije nikalipelesheni ikatoka midamu.
Amekutisha kitu gani?
Mama, we mbona mweusi we nani?
Ukisubutu kuongea basi nitakulisha vumbi la msalaba mweusi. Maisha yako yote hautazungumza. Sasa wewe jifanye hamnazo, lepetua tu mdomo wako, tutakuonyesha rangi ya ndani.
Sudi.
Eh?
Eh?
Ne?
Vipi baba, kuna shida gani? Mwenyekiti, mimi sio tuache kuomba msamaha. Naomba uniwie radhi kwa yote mama yangu alikuwa anakufanyia. Na mimi nashindwa kuelewa. Sijui ana shida gani inamfanya yeye awe hivyo.
Sikiza mwanangu, hachotofikia mimi na mume wako ni mbaya sana. Kiukweli namuogopa na chanzo ni wewe. Sasa basi, sihitaji uwe karibu na mimi, kaa mbali.
Usiseme hivyo. Mimi ni kama mwanao na wewe ni kama baba yangu. Nikiwa na shida yoyote ile, napaswa kukuambia. Yote na yote, mheshimiwa, nilikuwa nina shida na kazi.
Kazi?
Ndiyo.
Kazi sio tatizo, tatizo ni mume wako. Unafikiri mume wako akijua mimi nimekutafutia kazi, takuwa katika mazingira magumu sana. Kwa hilo ni ngumu.
Ni ngumu, ni ngumu. Ila sawa. Si unataka kazi? Si kazi tu. Kazi ya mama ntilie unaiweza?
Naiweza.
Unaiweza?
Naiweza vizuri kabisa.
We mtoto wewe, hivi unafanya nini na mwenyekiti pale?
Dada jamani, mimi nilikuwa naongea na mwenyekiti, nilikuwa na shida na kazi.
Kazi? Kazi gani unaitafuta wewe? Unajua kabisa mume wako hataki kusikia masuala ya kazi. Anataka ukae nyumbani umtunze yeye. Wewe unafanya nini pale? Eh? Usichokijua anamchukia mwenyekiti vibaya mno, hataki hata kumuona. Sasa unachokitafuta utakipata. Unanitengenezea mimi picha mbaya. Eh? Juzi nimekutana na mume wako ameongea maneno kibao, ameongea shombo. Hataki ufanye kazi. Kaa nyumbani umtunze mume wako, wewe ni mke wa mtu. Hebu kuwa mtulivu bwana.
Sawa dada, mimi nimekuelewa.
Hebu tuende huko bwana.
Yaani si una shida gani wewe mwanaume? Kila siku nakwambia, kila siku nakwambia punguza kunywa mimaji usiku, lakini hutaki kunielewa. Mambo gani sasa ya kuchana hivi? Mtu aongee aonekane anagubu. Aya, ikitokea tumepata mtoto inakuwaje? Baba ujikojolee na mwanao atafanyaje? Uone kama ni aibu hiyo? Kutiana dhalili tu hapa. Ukiambiwa umefanya uso kwa mdogo, lakini mambo mengine hao unafoka kama vile umefunguliwa redio.
Hasa mke wangu, vitu vingine si ndio kuvumiliana? Ndio maana unakuta Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad wakasema kuna baadhi ya mitihani mtu unapewa, lakini mimi mtihani niliopewa ndio huu kujikojolea muda mwingine. Lakini pia mbona naonyesha upendo wa dhati, yote kunionyesha upendo jinsi ninavyoonyesha mimi asilimia zote. Muda mwingine mpaka ninajua kabisa mapenzi ni kushare baadhi ya vitu. Nachukua hadi nguo zako zingine za ndani zenye kamba moja na vazi na tekenya tekenya zangu ananicheka. Mbona nakupenda tu.
Upendo gani unaopenda wewe? Eh? Kukaa kutangaza vitu huko nje kila mtu anavijua. Kuongea ujinga ndio upendo? Upendo gani unaoonyesha wewe? Nimekuvumilia, nimechoka. Na ukiendelea hivi nitakuacha mwenyewe na nyumba yako. Ukae mwenyewe na nyumba yako. Mtu kitu gani? Mtu kila siku ongea neno moja hilo hilo jamani, mambo gani ya kutiana aibu haya?
Ndio shemeji. Nakusikiliza. Naona unahangaika hangaika, kuna shida gani hapa?
Yaani wewe acha tu shemeji yangu. Nina matatizo makubwa sana. Yaani nashindwa kuelewa. Ila pale nyumbani kwako nimeona kuna dawa. Nilikuwa naomba unisaidie. Maana nyumbani kwangu kuna mtu ana tatizo la kujikojolea kitandani.
Huyo mtu ni mkubwa au mdogo?
Shemeji, kama unavyojua pale nyumbani tunaishi watu wawili, ni mimi na mume wangu. Kwa hiyo hayo mengine sio lazima wewe kuyajua. Nilikuwa naomba tu unisaidie dawa.
Sawa, mimi nimekuelewa. Hiyo dawa lazima niiandae. Kwa kuahidi jioni wewe njoo ichukue.
Basi sawa shemeji, nakushukuru sana.
Kwa hiyo bwana, ndugu yangu mwenyekiti, mimi nina jambo nataka nikwambie. Una kifua?
Si chapa nacho kifua.
Shehe wangu, tofautisha tumbo na kifua. Wewe una tumbo ila kifua una.
Dharau hizo najua. Mangala dharau.
Sawa. Sasa katika pitapita zangu huko nimekutana na shemeji. Kitu ambacho nataka nikwambie, yule shemeji baada ya kunifuata mimi nikamsikiliza. Alichoniambia kwamba pale nyumbani kwake kuna mtu anajikojolea. Ah, shehe wangu, hii aibu.
Nani anajikojolea?
Tulia sasa. Pale nyumbani kwake anaishi yeye na Sudi. Sasa nashindwa kuelewa, pale mtoto hakuna. Kati yake yeye na Sudi, nani mwenye tatizo la kujikojolea?
We.
Yaani hapo inaonekana wazi kabisa nyinyi wasengenyaji. Kwa hiyo mkiona mtu hayupo mnaanza kulopoka lopoka. Waone mitumbo yao imewakomaa kama mikoba ya wajenzi, imekakamaa na simenti, wapumbavu wakubwa. Haya, mlikuwa mnasemaje?
Labda kwamba kitu kimoja. Siku ile umepiga kichwa nilikuwa na njaa, ndio maana nikaanguka. Leo nimekula nimeshiba vyovyote unavyotaka yani.
Ngoja nikupe siri moja. Kunipiga mimi uwezi, hata ule kazima la miogo uwezi kubabeko. Na ukileta masela nitakupanda mpaka kichwani, kofia kama mcheza ex wa Marekani. Fumua wote. We, subutu. Subutu. Nipige nikuonyeshe jinsi mimi ninavyoweza kuang'ata watu. Kwanza ugomvi wa karibu karibu siwezi. Ukitaka kupigana mimi kiuserious, kaa kule. Mimi napigana na mtu mwenye ndevu kama tulia.
Mimi nishaua mtu Manzese.
Wewe.
Unaniambiaje nikamfumue?
Achana naye mtu mmoja ashajifia.
Ah, ngoja niende.
Achana naye bwana.
Sehemu akisimama wanaume afu akija wengine watu ambao hawaeleweki, mambo yanakuwa sio. Mwanaume hawezi kuongea maneno ya kike kama haya.
Sikiliza, achana naye yule.
Mimi na wewe tutaongea baadaye.
Niambie, ni nani anajikojolea?
Siwezi kukwambia sasa hivi bwana. Ah, mambo yasharibika.
Mangala.
Naam. Tutaonana baadaye kwenye kahawa bwana.